Msikilizaji wangu, kwa mara nyingine tena ninakusalimu siku ya leo, na leo nina mafunzo mazuri kabisa. Ninafundisha kwa habari ya kutengeneza wazo na kulibaini wazo. Unawezaje kutengeneza wazo na unawezaje kulibaini wazo? Lakini kabla sijaendelea mbali zaidi, kama bado hujabofya neno subscribe, ni kusiweze kubofya neno hilo ili mafunzo yangu yawe yanakufikia kirahisi, hata kama hujatumiwa link na mtu yeyote, yawe yanafika moja kwa moja. Ukiingia kwenye akaunti yako ya YouTube unakutana nayo mafunzo mapya. Na siku ya leo ninafundisha kwa habari ya kubaini wazo na kulitekeleza wazo. Tunawezaje kubaini wazo na tunawezaje kutekeleza lile wazo ili kufanikisha na kufikia ndoto zetu na malengo yetu. Kabla sijaendelea, nikupe hadithi moja ama story moja ya nyuma kidogo. Na ilikuwa ni siku moja ambayo niliwahi kuketi katika tafakari. Nikayapima mawazo yangu vizuri, nilipima uwezo wangu, nikachunguza elimu yangu, niliangalia mfuko wangu nina kiasi gani cha kifedha, nilipima zana zangu, niliangalia wakati, niko katika wakati gani, lakini nilipima maisha ya familia yetu, nilitathmini vipaji vyangu, nilitathmini pia ndoto zangu, nikajiuliza nina ndoto gani ama nina malengo gani, na mwisho nikasema nothing I hate like I hate poverty, hakuna kitu nachukia kama ninavyochukia umaskini. Sikupenda kabisa hali nilizokuwa nikizipitia katika maisha, wala sikupenda maisha ya wazazi wangu ambao walikuwepo nayo. Sikupenda kabisa. Nilianza kujenga wazo namna ya kujinasua katika changamoto. Na niseme kwamba penye mafanikio ndipo changamoto huwa zinaishi. Yaani changamoto zinaishi sehemu ambako kuna mafanikio. Na sasa katika changamoto nilizokuwa nazipitia katika maisha niliyokuwa napitia, ndipo nilipata asili mpya ya wazo. Nikawaza sasa nifanye kitu gani? Kuna wazo lilianza kujengeka kwenye akili yangu. Niseme tu kwamba unapokaa utaishia kushangaa, na unapolala utaishia kusinzia, na unaposinzia utaishia kuota, unapozurula utaishia kuchoka. Kila kitu kinahitaji maamuzi. Mwanadamu sio mbuzi wala sio kondoo kwamba mpaka ufungwe kamba, uburutwe, upigwe, upelekwe kwenye malisho. Usingoje kuambiwa haya hapa majani basi kula. Inuka ulipoketi, kiache kitanda chako, fupisha safari ulizokwenda pasipo faida. Tafakari, amua na anza upya kujenga. Kila kinachoanzwa uhitaji nguvu ya uthubutu. Kwa ili uweze kufanya kitu unahitaji kuthubutu wewe mwenyewe, unahitaji kuwa na maamuzi. Unapolala ukaota ndoto mbaya, ninakusihi lala tena, kuna ndoto njema inakuja. Kwa nini ulipoota ndoto mbaya ulichanganyikiwa na kuwaza usiku kucha? Kwa nini nimeota kitu fulani? Kwani kila ndoto lazima itimie? Si kuna ndoto nyingine zinakuja kwa sababu ya uchovu? Kwa nini ndoto ambayo hukuiamini na hukuona kwamba inakufaa uliendelea kuifuatilia, uliendelea kuhangaika nayo? Bora ungeiacha ukawaza mambo mengine, yumkini ungepata hata maono basi. Sikupendezwa na maisha niliyoyaishi, lakini pia hata sasa sipendezwi na watu wasioweza kuthubutu. Nachukia wanaoogopa maumivu. Kwani nikuulize, ni dawa gani ambayo ina sukari? Na siku zote ni chungu. Mbona ulipopewa na daktari ulikunywa hukukataa? Mbona ulipoandikiwa sindano ulikubali kudungwa? Kwani ulisoma miaka mingapi? Ni miaka mingapi jiulize umesota nayo ukitafuta elimu? Mbona hukulalamika kwamba unapoteza wakati? Nipeni jibu ama ujipe jibu mwenyewe. Ni mambo mangapi magumu ambayo ulivumilia ukakaa miaka yote ukiangoja yaweze kutimia? Na katika kungoja kote hukuwahi kulalamika, uendelea kungoja kwa sababu kuna taraja ulikuwa ukiliona mbele. Ulisoma miaka mingi unasema nitapata cheti, nitapata cheti, na hukulalamika hata siku moja. Lakini mara hii unaogopa kukaa chini kujenga wazo. Kwa nini unaogopa kulitekeleza hata wazo lile ambalo tayari umelijenga? Baada ya kukupa story hiyo fupi, basi tuanze somo letu ambalo linahusu kujenga wazo na kulitendea kazi wazo. Tujiulize kwanza, wazo ni nini? Hilo ndilo swali msikilizaji wangu la kwanza tujiulize mimi na wewe, wazo ni kitu gani? Kwa nini nimeamua kuleta somo linaloitwa wazo? Wazo ni kitu gani? Maana ya kwanza ambayo mimi nimeiandika ama nimeiandaa, nimesema wazo ni fikra au mtazamo au tafakari ya kina ama ya ndani ambayo mwanadamu anakuwa nayo yenye kubeba taswira ya maisha yake, namna inavyoweza kubadilika na kuwa maisha mazuri ama maisha mabaya.
Kwa sababu unaweza ukawa na wazo la kutazamia kuwa na maisha ambayo ni mabaya baadaye au kuwa na maisha ambayo ni mazuri baadaye. Lakini maana ya pili ambayo nimeandika nasema ya kwamba shauku ya kufanya jambo fulani linaloweza kubadili mtazamo. Shauku ya kufanya kitu ambacho kina uwezo wa kubadili mtazamo wako wa baadaye. Lakini maana ya tatu niliyoandika inasema ni upeo wa kutathmini na kutengeneza njia ya kutatua matatizo na changamoto za maisha ya mwanadamu. Ninapozungumzia wazo ni tofauti na kitu kinachoitwa mawazo. Maana mawazo ni mengi, lakini mimi mara hii ninazungumzia kitu kinachoitwa wazo. Kamusi ya mwaka 2003 inatoa tafsiri ya wazo kwamba wazo ni nomino, lakini ambayo inamaanisha jambo linalofikiriwa ama jambo ambalo mtu analifikiria, fikra au gezo. Kwa hiyo ndiyo maana ya neno wazo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa kimtazamo, ninapozungumzia neno wazo ninamaanisha lile ambalo unalibeba katika hali ya uyakinifu na kulitilia mkazo kuliko mambo mengine, ama ambao ni msukumo wa moja kwa moja na mguso wa ndani kabisa ambao unakugusa wewe, ambao si wa kawaida kwa watu wengine. Ni kawaida mwanadamu yeyote kuwaza, ni lazima awaze, lakini katika kuwaza anawaza vitu vingi, na ndani ya hivyo vitu vingi kuna kitu kimoja ambacho huwa kinachukua nafasi kubwa kuliko vitu vingine vyote. Kwa hicho kinachochukua nafasi kubwa ndicho kitu ambacho mimi ninakiongelea kama wazo. Yaani unawaza kutengeneza kitu fulani, kufanya kitu fulani, kulima, vitu vyote ni mawazo. Lakini kuna wazo ambalo liko mbele, unalichukulia maanani zaidi, unakifikiria sana. Hilo ndilo ambalo mimi siku ya leo nataka niliongelee kuwa ni jambo la muhimu na la msingi katika maisha yako ya kila siku. Niseme tu kwamba kuna mwanzo wa wazo. Wazo haliwezi kuegemea upande mmoja. Namaanisha kuwa watu wote hatuwezi kulingana katika mtazamo. Kuna mtu anawaza kuwa na biashara, kuna mtu anawaza kuwa na elimu kubwa, kuna mtu anawaza kuwa na pesa nyingi, mwingine anawaza kuwa msanii, mwingine mwanasiasa, mwingine tabibu na kadhalika. Hicho ndicho kitu ambacho kinatoa nafasi katika maisha ya mtu. Kwa sasa kile ambacho mtu anakiwaza kupita kitu kingine na ndicho anachotamani yeye kuwa, hicho kitu huwa mara nyingi hawezi kubadilika ghafla na huwezi kumbadilisha katika mtazamo wake katika hali ya kawaida. Niseme kwamba wakati fulani niliwahi kufanya kazi katika kampuni, na ile kampuni ilikuwa inatoa bonuses za watu kuwa mameneja. Kwa hiyo mtu akifanya kazi ulikuwa unakuwa na crew yako ama unakuwa na group lako la watu. Kwa hiyo mwisho na mwisho kama una train vizuri na umefikisha level fulani ya watu kadhaa, unaweza kukabidhiwa kampuni. Lakini mimi nilivyoingia kwenye ile kampuni wala sikuwa na wazo lolote la kuwa meneja wala kukabidhiwa kampuni. Ila mimi nilikuwa nina wazo moja tu la kutafuta fedha, niandike vitabu, kutafuta fedha, ni produce vitu vyangu, mimi nifundishe biashara kimtandao, nifanye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo watu walikuwa wananishangaa wale ambao wanatafuta kuwa mameneja, wanauliza maswali kila wakati. Kwani hutaki kuwa meneja wa kampuni? Hutaki kukabidhiwa kampuni na wewe ukasimamia biashara? Naambia sina mpango wa namna hiyo. Mimi nina mpango wa kwangu. Maana yake mimi nina wazo langu ambalo nimelipa kipaumbele na ndilo ambalo nimelenga kulitekeleza. Kwa hiyo huo ni mwanzo wa wazo. Mtu anakuwa na mtazamo wa kitu fulani, lakini sasa katika maisha ya kawaida ule mtazamo wake alionao huwa unaingiliwa na vitu vingine ambavyo vinaweza vikavuruga ule mtazamo ukaharibika. Kwa kwanza tuseme sasa ni namna gani mtu anaweza kujenga wazo na kulikuza. Unawezaje kujenga wazo lako na unawezaje kulikuza lile wazo? Jambo la kwanza, anza kuzingatia wazo linalotekelezeka. Kuna mawazo mengi mtu anayo, lakini kuna mawazo mengi ambayo hayatekelezeki pia. Unawaza kuwa kununua ndege, labda uwekeze kwenye makampuni. Sasa wewe unaweza kununua ndege, uwezo wako unakuruhusu kununua ndege. Kwa hiyo ni wazo ambalo halitekelezeki na unaweza ukakuta linakuchukulia muda mrefu, alafu kumbe halitekelezeki. Sasa unawezaje kuanza kuzingatia wazo linalotekelezeka? Kitu cha kwanza ndani ya hiki hapa, tazama mazingira yako yana vitu gani vya kutimiza wazo lako. Ni lazima uangalie mazingira yako. Mimi wazo ambalo nalizingatia sana ni wazo fulani, lakini sasa mazingira yangu yana vitu gani vinavyoweza kunipelekea kutimiza lile wazo langu. B, angalia mahitaji ya lazima katika jamii yako. Una wazo lakini aliendani na mahitaji ya lazima yaliyopo kwenye jamii husika, na hiyo ndio jamii ambayo inakuzunguka ambayo inatakiwa isapoti lile wazo lako ulilonalo. Kwa sasa usije ukawa unalipa kipaumbele wazo ambalo liko mbali.
Achana na wazo ambalo liko mbali, zingatia wazo ambalo linatekelezeka katika wakati husika. Jambo la tatu au kipengele C, angalia mfuko wako unasema vipi, mfuko wako unazungumzaje ili kukusaidia wewe kutekeleza lile wazo ambalo umebaini linatekelezeka. Lakini D, zingatia ujasiri na upeo wako katika wazo husika. Unataka kufanya biashara, lakini wewe una ujasiri kiasi gani wa kukutana na wateja, kuzungumza nao, na una upeo gani katika ile biashara ambayo unataka kuifanya. Kitu cha pili cha kuangalia namna ya kujenga wazo na kulitekeleza, jenga tabia ya kuandika na kutathmini. Unakuta mtu ana ratiba nyingi kwenye kichwa chake, nyingi sana amepangilia, lakini hana tabia ya kuandika, alafu ili baadaye akae chini kupima yale mawazo alionayo ni lipi alipe kipaumbele. Kwa hiyo mwisho na mwisho anajikuta kama anatekeleza vitu vyote, na ndipo tunakutana changamoto ya kuwa na wafanyabiashara ambao leo anafanya kitu fulani, kesho anafanya kitu kingine tofauti, mtondogo anafanya kitu kingine tofauti, hatimaye anakuwa ni loser wa wateja. Hawezi kuwa na wateja ambao ni constant kwa sababu anahamahama katika biashara. Na kitu cha tatu, lilishe wazo lako linaloanza kuchipuka. Kuna wazo lako ambalo limekaa mbele, ama kuna wazo ambalo umelibuni baada ya kupima jamii yako ukaona kwamba ndilo lenyewe, ukapima mfuko wako, ukazingatia ujasiri na upeo ulionao. Baada ya hayo yote sasa, lile wazo ulilonalo unatakiwa kulilisha chakula. Unawezaje kulilisha? Kipengele A, soma vitabu husika. Unataka kuwa mfanyabiashara. Sasa ili uwe mfanyabiashara mzuri, ni elimu gani ambayo umeipata kutokana na vitabu mbalimbali ama na miongozo mbalimbali ama na mafunzo mbalimbali? Hudhuria kwenye semina za wajasiriamali ujifunze. B, angalia waliokutangulia wakafaulu katika wazo husika. Unajua katika wazo ulilonalo kuna watu wamekutangulia lakini walifeli, na kuna watu wamekutangulia walifaulu. Angalia wale ambao walifaulu. Hata wale wasomaji wa Biblia wanaweza wakawa mashahidi wazuri. Kuna watu tunawaona walianza kwenye maandiko, watu fulani fulani, lakini mbeleni walipoanguka hatuoni Biblia ikiendelea kuwazingatia, ila huwa inazingatia wale ambao waliendelea kutenda kazi ambayo ni ya mtazamo chanya. Kwa nini tunaendelea nao? Ili watusaidie sisi kuwa na mtazamo chanya. Kipengele C, toa kipaumbele cha wazo hilo kiutendaji. Ulishabaini kwamba wazo lako linasimama upande fulani. Kuna kipaumbele gani ambacho umekitoa kwa ajili ya hilo wazo kuanza kutenda kazi kiutendaji? Maana yake chukua hatua ya kuanza kulitekeleza lile wazo. Kipengele D na cha mwisho katika eneo hili, wekeza imani 99% kwamba utafikia lengo la wazo hilo. Sio yote unafanya, lakini bado unajiuliza, inawezekana kweli? Mbona kama siwezi? Mbona kama jambo hili hakuna? Wekeza imani 99%. Na tena kikanuni, kanuni nzuri ni ile ambayo unapoamua kuanza jambo unawekeza imani 99%, alafu 1% inakuwa uwezo wako wa kutenda lile jambo. Ukiwa na uwezo mdogo alafu na imani kubwa, kawaida matunda huwa ni makubwa sana. Lakini ukiwa na uwezo mkubwa alafu imani ndogo, matunda yake huwa ni kidogo. Ukiwa na imani kubwa unaweza ukauza hata vitu ambavyo huwa haviuziki katika maeneo husika. Baada ya kulibaini wazo, huwa kuna changamoto ambazo zinalikumba wazo. Na changamoto hizi nimezitenga kwenye vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni mtazamo kutokana na A, ni mazingira husika. Kwenye mazingira yako unataka kufanya jambo fulani, mtazamo wa yale mazingira, kuna vitu ambavyo kweli vinaweza kusupport wewe kufikia lile wazo na kulitekeleza. B, utamaduni wako. Kuna utamaduni gani ambao unakulimit wewe? Mfano unataka kuwa model au unataka kuwa designer. Sasa utamaduni wakati mwingine unakulimit kwamba model aweza kavaa namna fulani kwa sababu sio utamaduni, hayo ni mazingira sasa kwa bali ya utamaduni. Kitu kingine ni elimu. Kuna watu wanakosa mwelekeo sahihi wa kulitekeleza wazo lao. Elimu, una elimu kiasi gani ya kuweza kutekeleza lile wazo lako? Na changamoto nyingine ni dini. Dini yako wakati mwingine inaweza kukulimit katika wazo ulilonalo. Unataka kufanya wazo la design ya vitu mbalimbali, lakini dini yako inakwambia usifanye hivi. Una wazo la kuwa msanii mzuri, lakini dini yako inakwambia usiwe msanii wa mziki wa namna fulani, inakutaka uimbe kitu fulani, ufanye kitu fulani. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo unaweza kukutana nazo na unaweza kuziface vipi? Ni maamuzi, nguvu ya maamuzi. Ni lazima uwe na nguvu ya maamuzi. Tangu mwanzo naeleza kwa habari ya nguvu ya maamuzi. Kipengele cha pili ni changamoto za kifedha. Mtu ana wazo lake zuri anataka kulitekeleza, lakini anaanza kukumbana na changamoto za kifedha. Yaani hata kiasi cha kuanzia hakioni, anafanya nini? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo unatakiwa sasa usimame mwenyewe Kwa sababu gani? Kwa nini tunakutana na changamoto ya kifedha? A, tuna vyanzo vibovu vya mapato, kukosa vyanzo vizuri vya mapato. Kwa hiyo sasa, ili uweze kutekeleza wazo lako, anza kuandaa vyanzo vizuri vya mapato ambavyo vinaweza vikakusaidia. Lakini B yake ni masharti magumu ya taasisi za kifedha. Tunakutana na masharti magumu ya taasisi za kifedha. Sasa ni lazima uandae vyanzo vyako vizuri vya mapato vinavyoweza kusapoti lile wazo lako kufika hatua ukalitendea kazi. Lakini utafute taasisi sahihi ambazo zinaweza zikakusaidia kupata mikopo. Kupata mikopo ambayo ina masharti nafuu kwako wewe kutekeleza mawazo yako yale ulionayo. Lakini andaa muhtasari ama mwongozo mzuri wa lile wazo lako kulifanya kuwa business plan. Unapokuwa na business plan ni rahisi sana kupata msaada kutoka kwenye taasisi za kifedha. Na changamoto ya tatu ni kuwa na mawazo mengi kwa wakati mmoja. Yaani wakati huo unataka kuwa mtu fulani, unataka tena kuwa mtu mwingine tofauti, unataka tena kuwa mtu mwingine tofauti. Ni kwa nini tunakutana na changamoto hii ya kuwa na mawazo mengi kwa wakati mmoja mpaka tunakosa wazo kuu ambalo tunaweza kulitekeleza? A ni kwamba ni maisha ya watu wengine waliofanikiwa nje ya wazo lako. Una wazo fulani unataka kufanikiwa, lakini unatazama kuna watu wengine ambao tayari wamefanikiwa nje ya wazo lako. Sasa wazo lako linaanza kuhama kwenda katika wazo la watu wa namna ile. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo unatakiwa kuiangalia na unatakiwa uthubutu mwenyewe na uwe na nguvu ya maamuzi kwamba mimi ninaamua kufanya nini, ijapokuwa mtu fulani amefanikiwa eneo fulani, lakini mimi nataka kufanya kitu kingine tofauti. B ni ukosefu wa utulivu wa ndani na kutopendelea kuandika. Watu wengi wanakosa utulivu wa ndani, kukaa chini. Mtu hana muda wa kukaa chini kutafakari kwa kina na kujiuliza kwa kina, na hapendi kuandika. Kwa hata wazo wakati analijenga, kuna namna ambayo inakuja kwenye akili yake kwamba anaweza akafanya kitu fulani, akafanya kitu fulani ili kutimiza wazo lile. Lakini sasa kwa sababu hapendelei kuandika, hajui kipi ni kipi, aanze vipi, aache kipi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Na D ni kukosa miongozo ya kufanikiwa. Kukosa miongozo ya kufanikiwa. Kwa nini watu wanakosa miongozo ya kufanikiwa? Mara nyingi watu wengi hawana tabia za kupenda kusoma vitabu. Hawapendi kusoma vitabu vya watu mbalimbali ambavyo vinaandikwa vya kufanikiwa au mamotivator, wana motivate mtu hataki kusikiliza. Mwisho kabisa niseme kwamba siku zote jitahidi kuchukulia mawazo mengi kama sehemu asi ambayo inakukwamisha wewe kufikia malengo yako. Kwa hiyo unashindwa kufikia malengo yako kwa sababu ya kuwa na ratiba nyingi kwenye kichwa. Kwa hiyo usione kama sehemu asi, na badala yake unatakiwa ukae chini utengeneze wazo moja na useme unatekeleza hilo hilo, na wala usiruhusu mawazo mengine yaingie. Ulikuwa nami Kalumuna Faustine, mwalimu wa biashara na maisha ya kufanikiwa. Kwa hiyo usisahau kushare katika groups mbalimbali ili tuendelee kujifunza pamoja na watu wengine. Lakini kaa chini uandike unapokuwa ukisikiliza somo ninalokuwa nikilifundisha. Unaandika kitu ambacho unaona ni cha muhimu sana kwamba unaweza kukitekeleza. Asante.